Mbele yenu ni mtume na nabii Dr. Joachim Peter Kimanza, rais wa Baraza la Mitume na Manabii wote Tanzania kwa maana ya BMMT. Awali ya yote, kwanza kabisa nitambue uongozi wa East Africa wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Mtumishi wa Mungu ambaye alianza kwenye baraza hili ndani ya nchi mwaka 2015, Dr. Peter Njiwe Nyaga, ambaye sasa ndo rais wa East Africa. Lakini makamu wake ni Prophet Dr. Elisha Mliri. Pia tunawatambua katika baraza hili la mitume na manabii kwa ushirikiano na huduma hii ya pamoja. Hivi leo kama rais wa Baraza la Mitume na Manabii na jopo la viongozi wa ngazi kuu pamoja na mimi, ninasimama kufanya uteuzi. Na tufanya uteuzi mfupi kwa ajili ya idara mbalimbali jinsi ya kusaidiana namna ya huduma hizi. Na kwanza kabisa rasmi, ninamteua Prophet Godson SJN kuwa mwenyekiti wa idara ya fedha na mipango taifa. Lakini hata kuwa peke yake katika ofisi hiyo, kwa sababu mambo ya fedha yanataka weredi wa namna ya ajabu au kubwa. Ninamteua pia Engineer Matthew Mwarukila kama naibu wake katika idara hiyo ya mipango ya fedha na mipango taifa. Lakini kwa department zingine, ninaendelea na uteuzi huu. Ninamteua Christina Felix Sengoma kuwa mwenyekiti wa idara ya uinjilisti na umishonari taifa, na akiwa pia na makamu wake Prophet Justin Mwingereza. Uteuzi huu unafanyika leo tarehe 16 mwezi wa pili 2023. Lakini pia naendelea katika uteuzi sasa, ninamteua pia mtumishi wa Mungu Apostle Suleison Elikana kuwa mwenyekiti wa idara ya ulinzi na usalama, kitengo muhimu kabisa kwa ajili ya kutengeneza security zetu za kihuduma. Na pia hata kuwa peke yake, makamu wake atakayesaidiana naye katika ofisi hiyo atakuwa ni Apostle Peter Lukuta aka Mjeshi. Watasaidizana katika kitengo hicho cha ulinzi na usalama. Lakini pia ninafanya uteuzi pia mwingine kwa kumteua mtume na mwalimu Emmanuel Charles au aka Emacha kuwa mtu wa ulinzi, I mean, chief protocol. Kuwa chief protocol maana ya nidhamu na maadili. Yeye Emmanuel Emacha atakuwa maadili na nidhamu. Lakini pia namwambatanisha na nabii mkuu kijana wetu anaitwa Honest Malia, mtumishi wa Mungu huyo, wataambatana katika ofisi hiyo ya nidhamu na maadili. Lakini pia kwa kwenda nikiendelea na uteuzi huu sasa, nafanya uteuzi wa wasaidizi wetu kwa kanda, kwa maana ya kanda ambazo ziko kwenye taifa letu hili. Na rasmi kabisa ninamteua Mtume Dr. Saulo Barton, yeye anakuwa kanda ya Kilimanjaro, kanda ya Katavi. Yeye anakuwa Katavi pale, kwa hiyo atakuwa mwenyekiti wa kanda hiyo. Na pia kanda ya Kilimanjaro ninamteua Prophet Petro Molen, yeye atakuwa pia mwenyekiti wa kanda hiyo ya Kilimanjaro. Lakini pia kanda ya Iringa ninamteua Apostle Dr. Shem Bininge, yeye pia ni mwenyekiti wa kanda hiyo ya Iringa. Na pia katika uteuzi huu ninamteua Apostle Jeremia Kileo kuwa mwenyekiti wa kanda ya Dar es Salaam.
Na pia katibu wake ambaye watatumika naye katika ofisi hiyo, mtumishi wa Mungu mkuu Dr. Okoa Gamba. Uteuzi huu naufanya kwa kanda hii ya Dar es Salaam kwa ajili ya kusaidiana majukumu. Lakini pia Baraza la Mitume na Manabii wote Tanzania kama chombo cha maamuzi au kufanya usaidizi wa majukumu ya utume na umishonari na kadhalika. Tunao walezi na walezi wetu pia wako wazee wetu ambao kuna mtumishi wa Mungu baba yetu Danstan Haule Maboya ni mlezi, akiambatana pia na Apostle Dr. Ndegi, lakini pia kuna baba yetu Dr. Fernandos, alafu kuna Bishop Dr. Josephat Gwajima, lakini pia tunaye Apostle and Prophet Josephat Mwingila, lakini pia tunaye mzee wa upako mchungaji Anthony Usekelo, na tunaye pia mtumishi wa Mungu Apostle Moses Kingu. Hawa wote ni watumishi wa Mungu ambao ni walezi wetu. Lakini kwa mwisho wa uteuzi huu, natumia nafasi hii kuteua pia wafuatao ambao tutamaliza nao. Wa kwanza kabisa ni Apostle Nathan Kilinga. Hawa ni washauri ni washauri taifa, wajumbe wa kamati kuu taifa. Hawa wajumbe wa kamati kuu taifa, Apostle Nathan Kilinga ni mmoja wao, lakini pia kuna Apostle Simon Chombe. Hawa wote ni kamati kuu taifa. Lakini pia namteua pia mwingine Master CJ Machibya, naye atakuwa sehemu ya mjumbe taifa. Lakini pia kuna Chifu Apostle Mikael, na yeye pia atakuwa mmoja wa wajumbe taifa. Na tukiendelea kwa upande wa kanda ya Arusha, ninamteua rasmi Pastor Dr. Heri Laiza, yeye ni mwenyekiti kanda hiyo ya Arusha. Na pia namteua Prophet Jeremia Obeid Mosi, yeye pia ni mwenyekiti kanda ya Shinyanga. Lakini pia namteua Mtume Philbert Vinyangari, naye kuwa mwenyekiti ile kanda ya Mtwara. Ndugu wanahabari, tumekuwa na umuhimu sana taifa letu kutambua hizi huduma tano, hasa huduma kubwa ambazo zimebeba msingi wa kanisa, huduma ya mitume na manabii. Kwa hiyo hivyo niliona ni vyema kama chombo chenye maamuzi, Baraza la Mitume na Manabii wote Tanzania, kifupi BMMT, kuleta kwenye jamii watu wapate kujua wapi pa kukimbilia. Huduma hii tunaifanya mahali pote, lakini misingi ya huduma hii ni kuinua watu wenye huduma changa au zinazoanza na wale wasio na huduma kabisa, na wale ambao wangetarajia kupata msaada kwa watumishi wa Mungu wakiwa mikoani na sehemu mbalimbali. Ndio cheni hii tumeiweka. Tuna unit watu wote watumishi wa Mungu wapakwa mafuta kwa ajili ya nafasi hii. Na baada ya uteuzi huu rasmi ambao nimeuteua leo, mimi niwatakie majukumu mema, tufanye kazi ndani ya shamba la Bwana.
Mimi kwa majina naitwa Nabii Dr. Okoa Gamba. Ninapenda kumshukuru Rais wetu wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania kwa uteuzi mzuri aliyoufanya. Ni kazi njema mno aliyoifanya kwa taifa letu, maana ni wengi sana walisubiri uteuzi huu ili kuona baraza letu likiimarika. Mimi nimeteuliwa kuwa katibu wa kanda ya Dar es Salaam. Ninapenda kumwahidi Mheshimiwa Rais wa Baraza la Mitume na Manabii kwamba nimepokea uteuzi kwa moyo wa shukrani Na naahidi ya kwamba Dar es Salaam itaenda mbio mbio, moto moto katika utendaji wa kazi ya Bwana.
Prophet Godson SJN. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa uteuzi uliofanyika leo. Nimeteuliwa katika nafasi ya mwenyekiti wa fedha na mipango kitaifa wa Baraza la Mitume na Manabii. Ninaipokea nafasi hii kwa moyo wa shukrani. Napenda kumshukuru rais wangu na katibu mkuu pamoja na jopo lote la Baraza Kuu la Mitume na Manabii kwa uteuzi huu. Ninaahidi kuitumikia nafasi hii kwa weledi, nikitumia ujuzi wote niliopata katika vyuo mbalimbali vya fedha, lakini pia kwa hofu ya Mungu. Ninampenda Mungu na ninaahidi kuwatumikia mitume na manabii na kumtumikia Mungu katika nafasi hii kuhakikisha kwamba baraza letu linakuwa na nguvu kiuchumi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana.
Amen.